بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, tuendelee na silsila ya ad-durus al-manhajiyya na risala tunayosoma usul ad-da'wah as-salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام ابن برجس رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita al-aslu الثالث ad-da'watu ila Allah ta'ala ala basira, kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ujuzi, ikiwa una ujuzi na ilmu ya kile unachokilingania. Tulitaja msingi wa kwanza ni ilmu, msingi wa pili kutendea kazi ilmu, na huu msingi wa tatu ni da'wa. Baada ya kuwa mtu ashakuwa na ilmu na ashatendea kazi ilmu yake, alinganie watu kwa ujuzi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha nao. Tulianza kusoma huu msingi tukafikia kauli المصنف رحمه الله قال: يقول الشيخ العلامة عبد الرحمن ابن قاسم رحمه الله تعالى في حاشيته على كتاب التوحيد. الشيخ عبد الرحمن بن قاسم رحمه الله ni katika wanaovyuoni wakubwa wa mamlaka, na katika kazi kubwa ambayo alishirikiana kuifanya na mwanawe kama sikukosea ni kukusanya fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na ana hashia min anfa' al-hawashi على الأصول الثلاثة للإمام المجدد رحمه الله، حاشية juu ya الأصول الثلاثة. Na فضيلة الشيخ عبد الرزاق بدر حفظه الله تعالى ameifanyia taaliq, kwa mtu aweza kupata hashia ya Ibn Qasim rahimahullah, kisha akasikiliza na audio za Sheikh Abdul Razzaq akapata faida kubwa sana ndani yake. Asema huyu mwanachuoni rahmatullahi ta'ala alayhi: wala budda fi ad-da'wati ila Allah ta'ala min shartayn, na hakuna budi, ni wajibu katika kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kupatikane masharti mawili. An takuna khalisatan liwajhi Allah, da'wa kama ile mwanzo anailingania awe atailingania kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, khalisa. Wa an takuna wafqa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika da'wa kama hiyo iwe ulinganizi wake utalingana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an yakuna ad-da'i 'arifan bima yad'u ilayhi, na awe mlinganizi ni mjuzi wa kile anachowalingania watu kukifuata.
Fa in akhalla bil awwal kana mushrikan, ikiwa sharti la kwanza litakosekana kwa mlinganizi atakuwa ni mushrik, bimaana akikosa ikhlas atakuwa amefanya nini? Shirk. Wa in akhalla bithani, na ikiwa atakuwa na upungufu katika la pili ambalo ni kufuata sunna, kuwafikiana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulinganizi wake, kana mubtadi'an, atakuwa ni mzushi. Ulinganizi kama utakuwa ni uzushi. Intaha kalamuhu rahimahullah. وانطلاقا من الشرط الثاني الذي ذكره رحمه الله تعالى، سمع katika hili sharti la pili kuanzia hapo sasa sema qulna, sisi tusema inna wasaila ad-da'wati ila Allah tawqifiyya, njia za kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni tawqifiyya, bimaana la yustahdathu fiha shay'un lam yakun alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kusizuliwe chochote kile ambacho hakuwa nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bimaana ile njia ya da'wa iwe ni njia ambayo alitufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isiwe ni njia ambayo ni ya uzushi. Walidhalika ishtadda nakiru salaf ala ahli as-sama'i alladhi kana yaf'aluhu as-sufiyya, ولو كان هذا السماع مجردا من الآلات المحرمة كآلات اللهو ونحوها. Na kwa sababu hiyo salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikemea sana sana ahlu samaa, al-ghina, wale wanaoimba kwa sauti nzuri, pengine ni mashairi ambayo yaitia watu katika zuhud, lakini yakaimbwa kama nyimbo vile, kama vile leo kile wanachokiita nini, anashid, kinachokiita anashid wakaziita ni anashid islamia. Leo ukitaka kuhalalisha kitu chochote cha haram, basi ukipake tu rangi ya kuwa ni Uislamu ndio iwe ni halali. Kwa mfano, wanaotaka kuhalalisha riba waziita bank albankul islami, banki ya Kiislamu. Na wanaotaka kuhalalisha nyimbo wataziita nyimbo al-anashid al-islamiyya. Na wanaotaka kuhalalisha kile wanachokitaka wao wakati watakiongezea tu al-islamiyya, bora tu iwe halali. Na hili jambo watu wengi hulifanya, lakini haya majina hayabadilishi ukweli wa mambo. Hata mkaita wizi as-sariqatul islamiyya, hautakuwa wizi ni halali, utabakia wizi vile vile ni wizi. Kwa hivyo ahlul bid'ah utawaona wakifanya jambo kama hili, kuwa jambo wakitaka kulihalalisha watinasibisha na Uislamu, basi ili liwe ni halali. Kwa salafu salih waliwakemea na kuwakataza sana hawa ahlus samaa, jambo ambalo walikuwa wakilifanya masufi tangu wakati huo. Walikuwa wakicheza wakipiga na miguu yao chini, wakitifua vumbi huku warukaruka, kama vile wengine leo wafanya ho ho, warukaruka warukaruka. Na wengine waimba, huimba akashika twari akapiga pole pole, alipiga huku yuaimba huku asikitika. Na wengine huimba bila ya hilo twari, wakasema lakini sisi hatuimbi kwa twari. Tusema hata ikiwa hakutumiwi zana za mziki. Walau kana hadha as-samaa nafi'an litadyin alqulubi, hata ikiwa hii samaa, hizi nyimbo wanazofanya ni zenye kunufaisha katika kulainisha moyo, Kuna wengine husikiliza nyimbo haswa, nyimbo zikiimbwa na moyo wake akaona walainika, nyimbo hizi za wafusaq wanazoimba. Na kuna wengine wakisikia zile nyimbo na zimbao kama anashid zile, akaimbiwa kuhusu mama, basi moyo wake ukalainika. Ama akaimbiwa kuhusu swala kwa mfano, moyo wake ukalainika. Asema hata ikiwa ni yenye kuleta manufaa ya kulainisha nyoyo. Kitu kimoja nawakumbusha tena, haya maneno siyazungumzi mimi bwana, lakini najua kesho itakuja, maona bwana fikra zake ndio aje kutuletea haya maneno ya wanaovyuoni, sisi tuyanukuu. Tuendelee. Li'annahu lam ya'ti lahu shahidun fil kitabi wala fi sunnati wala fi fi'li salafi al-umma radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Sababu hili jambo halina ushahidi katika Quran wala sunna wala kitendo cha wale wema waliotangulia. Kwa hivyo haiwezekani kuwa wale wema waliotangulia hili jambo liliwapita wakalikataza kwa wale walioona wakilifanya, kisha leo liwe ni halali ya juzu. Na mahizbi hao mahizbi hata hapo Mombasa wako katika wao ambao wakataa kuwa anashid ni katika njia za da'wa, wakataa. Alhamdulillah, wako, tuwe na insaf. Wako wanaosema kuwa si sawa, lakini la kusikitisha utampata mtu asema kuwa si sawa, lakini rafiki yake huyo mwimbaji pengine atakuja kwenye msikiti wake na ampe khutba ama ampe muhadhara atoe, na yule ni mwimbaji. Sasa wale wasikilizaji huchanganyikiwa, mbona huyu mwimbaji na huyu atuambia kuwa huku kuimba bid'a? Sasa huyu atakuwa yofanya nini? Bid'a. Na akikataa kuiwacha ile bid'a atakuwa nani? Mubtadi'. Mbona tuletea sisi mzushi hapa haja kutoa muhadhara, alafu kesho wewe utageuka uje kusema kuwa anashidi bid'a? Sasa ya imma ushamwambia huyo mwenzako, manake salafi akaanza kuzungumza tamboona waingilia, ushamwambia wewe, ushampigia simu, haya tuwaambia kabisa, waambie ni kabisa hao waimbaji wawache kuimba, wameharibu vijana wengi sana waliohifadhi Quran. Wallahi tuwajua vijana Allah amewapa sauti nzuri katika kuhifadhi Quran. Hivi Waislamu mwaridhika kijana aliyehifadhi Quran ana sauti nzuri akisoma Qurani watamani swala isiishe, kisha aja mtu mwimbaji amwambia, wajua sauti yako yafaa sana kuimba. Mara ghafla yule mtoto tumuona amewacha kusoma Qurani, amewacha kuswalisha tarawih, amewacha kuwa karibu na watu wa kheri. Ghafla yuko kwenye mastudio amevaa yale maninio ya masikio makubwa yale, ghafla tu yaje kumuona kwenye mitandao amekuwa mwimbaji mkubwa, lakini asema aimba anashid. Akishavutwa kule kwenye bid'a ya anashid, kisha polepole atakuja kufuatwa na wenye senti, wale waimbaji sasa wengine. Pamoja na kuwa anashidi ni mbaya zaidi kuliko zile nyimbo za ufiski, sababu hii ni bid'a na yale ni maasi. Lakini wale wenye senti kama tunavyojua baadhi yao, ghafla amegeuka amekuwa mwimbaji, amewacha hizo anashid islamia kama wanavyoziita, amegeuka amekuwa mwimbaji ghafla tu. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna senti zaidi. Angalia ametoka wapi, amefikia wapi kijana. Sasa ndiyo ilmu hatoisoma na ndiyo ashakwenda na maji, waliyadhu billah. Mara ghafla wamuona akipiga picha aende akajipake mpaka makeup. Mtoto wa kiume akaa kwenye kioo apaka makeup, ajipamba na makeup. Kwa nini? Naenda kuperform on stage. Umesikia da'wa kama hiyo nyinyi? I'm going to perform, wasema hivyo wenyewe. Nimetoa album. Hata yale majina yao pia yaonyesha wazi kwa hizi nyimbo tu, tena mbovu kuliko zile nyimbo za ufiski. Album mpya yangu ushaisikia bwana, mwambia mtu hivi. La ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hii ndiyo hali iliyofikia, sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya mambo wanaoviona wakiyakataza na salafu salih wakiyakataza, na kuwa hayakuja katika sheria ni kuwa si sawa.
وفي ذلك يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه كما في مجموع الفتاوى: فأما سماع القاصدين لصلاح القلوب في الاجتماع على ذلك، أما سماع zile nyimbo zile za wale wanaokusudia kutengeneza nyoyo zao katika mikusanyiko yao kama yale. Sheikh Abdussalam rahimahullah asema ay alladhina yajtami'una ala as-sama'i qasidina hadha al-ijtima' islah qulubihim wa tazkiyata nufusihim, wanaokusanyika katika kusikiliza nyimbo hizi kwa malengo ya kuwa wakusanyike pale mahali ili wasikilize kutengeneza nyoyo zao na kuzitakasa nafsi zao. Sheikh al-Islam asema imma nashidun mujarrad, imma nashid mujarrad bila ya nini, yani laysa maa alat lahu, ndani yake hakuna zana za nyimbo zile kama ngoma na nyinginezo. Nadhir al-ghubar, mfano wake kama kile kinachoitwa al-ghubar. Wa imma bitasfiqi wa nahwi dhalika, au kwa kupiga makofi. Wengine hutumia makofi tu, kuna masufi wengine wakicheza wapiga makofi. Kuna masufi wa aina mbalimbali katika huu ulimwengu. Sasa wale wanaopiga makofi wapiga na miguu chini, wapiga makofi hivi na miguu chini. Asema Sheikhul Islam, fahuwa as-sama'u al-muhdath fi al-Islam, hii ni samaa ambayo imezuliwa katika Uislamu. فإنه أحدث بعد ذهاب القرون الثلاثة الذين أثنى عليهم النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال، hili jambo limezuliwa baada ya karne tatu zilizokuwa bora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisifu kwa kusema khairul quruni alqarn alladhi bu'ithtu fihi thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, na lafdhi sahih khairun nasi qarni katika Bukhari na Muslim. Watu wa bora kabisa ni wa karne yangu, wale ambao wametumilizwa kwa Mtume sana masahaba. Thumma alladhina yalunahum, hao ni tabi'in wakusudiwa hapa. Thumma alladhina yalunahum atba' at-tabi'in. Waqad karihahu a'yanul umma, watu muhimu katika huu umma, katika wanaovioni hili jambo wamelichukia. Na karaha hapa haimaanishi karaha inayoeleweka kuwa ni makruh, yani chini ya haram, la. Ikitumika lugha kama hii kwa salaf, maana yake ni haram, kwa dalili ya kauli au kwa dalili ya aya za Quran. Kwa mfano, wakaraha ilaykum alkufra walfusuqa walisyan. Na Allah alipotaja madhambi makubwa katika suratul Isra akasema kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Kwa lugha ya salaf wakisema karaha maana yake ni uharam, na hili ni jambo muhimu sana lieleweke. Walam yahdhurhu akabiru almashayikh, mashekhe wakubwa hawakuhudhuria katika mikao kama hii ya mchezo mchezo, hawakuhudhuria. Ila an yaqula shaykh rahimahullah ta'ala fi dhimn alkalam ala hadha as-sama', mpaka akafikia kusema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kuzungumzia hii samaa, wa biljumlati, kwa jumla, fa'ala almu'mini an ya'lama أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يترك شيئا يقرب إلى الجنة إلا وقد حدث به. Na huu ni msingi muhimu kueleweka. Ni juu ya mu'min kujua ya kuwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo lolote linalomkaribisha Muislamu na pepo isipokuwa amelizungumzia. Wala shay'an yub'idu 'anil nari illa waqad haddatha bihi, na hakuna chochote kinachomweka mbali Muislamu na moto isipokuwa Mtume sallama amekieleza. Wa anna hadha as-sama' law kana maslahatun la shara'ahu Allah wa rasuluhu, na hii samaa hii huku kuimba huku, lau kama ingelikuwa kuna maslaha basi Allah subhanahu wa ta'ala angeliamrisha katika sheria yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah ta'ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala sema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Kwa hii aya kuteremka, dini imekamilika, haihitaji ziada, bali vile ulivyompata Mtume sallam basi na wewe uendelee vile vile. Na hapa yataka tuelewane. Hapa anachokizungumzia Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala ni ile njia ya da'wa, sio njia ya kufikisha ile da'wa. Namaanisha nini? Asije akatokea hizbi leo akaja akakuviringa akwambia, mbona nyinyi mwasikiliza darasa kwenye simu? Kwenye simu zilikuwepo wakati wa Mtume sallam. Sasa hizi hoja za kijinga hizi, hoja za kijahili hizi, kikweli ni hoja za kijinga hizi, kwa sababu kile kinachozungumzwa pale kimenukuliwa ili wewe uende ukakisikilize, sio kuwa yule mtu anayezungumza basi kikiingia kwenye simu yageuka nyimbo. Ni ile ile tunazungumza vile vile, na mfumo ni ule ule uliotumika na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. فإذا وجد فيه منفعة لقلبه ولم يجد شاهد ذلك لا من الكتاب ولا من السنة لم يلتفت إليه. Muislamu akiona kuna manufaa ndani ya moyo wake, sababu watu wa kuimba wasema sisi, kijana mmoja nipigia simu, alikuwa msikizi mamake, akasikiza kibati changu kile nilichokitoa kile kikali kile kuhusu mama na nini, kwa hivyo akaniambia sasa mimi namtii mamangu. Kwa hivyo akaona kuna manufaa pale ndani. Asema kukipatikana manufaa kwa moyo wako na kikawa kile kitu hakina ushahidi la katika Quran wala sunna ya Mtume sallam, basi Muislamu asikitizame kitu hicho, aachane nacho. Haya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Qala Sahal ibn Abdullah at-Tustari rahimahullah. Qala Sahal ibn Abdullah at-Tustari rahimahullah, كل وجد لا يشهد له الكتاب والسنة فهو باطل. وجد ni kile anachokihisi mtu katika moyo wake. Kwa mfano afanya dhikr ghafla hivi, au na kama ambaye wauona moto wa jahannam, ile hofu yazidi na nini, asema maadamu haina ushahidi katika Quran na Sunna ni batil. Na haya mambo ya masufi sana, watu wana mambo kama haya. Waqala Abu Suleiman ad-Darani, ama waweza kumwona mtu amekaa hivi akwambia mimi naona pepo, mimi naona moto, ujue huyu anaathirika na usufi. Usufi una ushahidi katika Quran na Sunna na yale unaoyaona wewe. Kwa hivyo haya mambo lazima Muislamu awe macho nayo. Kile unachokihisi katika moyo wako usiwe, kuna wengine mpaka yuwataka kuruka jiona yeye, wengine upiga kelele hurr, ukiona nafikiri mshaona fanya vituko hivi. وقال أبو سليمان الداراني رحمه الله إنه لتلم بقلبي النكتة من نكت القوم فلا أقبلها إلا بشاهدين عدلين الكتاب والسنة. نكتة أصل yake ni masala ilmiya daqiqa. Saa ingine hawa hujifanya kuna jambo alijua ambalo halina ushahidi katika Quran na Sunna. Mimi nahisi ni hivi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, asema silikubali mpaka lije na mashahidi wawili, Quran na Sunna. Bila shahidi mmoja katika wawili achana nacho. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Sheikh al-Islam rahimahullah, pana mwisho wa maneno yake. Wa fi qawlihi fa idha wajada fihi manfa'atan liqalbihi wa lam yajid shahida dhalika la min alkitabi was sunna, katika maneno haya Sheikh al-Islam ambao tumeyataja hapo nyuma, ablaghu raddin ala man jawaza at-tamthil fi ad-da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala lianna fihi manfa'a. Hii ni raddi ya Sheikh al-Islam kwa wale waliojuzisha tamthilia, acting, film zile kuwa ni njia katika njia za da'wa, kwa sababu kuna manufaa eti ndani yake. Walianna alquluba talinu idha istama'at ilayhi washahadat manadhirahu, eti yatoa sababu kwa sababu nyoyo zalainika Zikisikiliza hizo tamthilia ama wengine anashid, anapoona alainika moyo, makosa. Faala dhalika naqul, kujengea hayo asema, twasema, na huyu ni Sheikh Abdussalam rahimahullah, yajibu an takuna wasail ad-da'wati tawqifiyya, ni wajib iwe njia za da'wa ni tawqifiyya, si wasail iblaghi ad-da'wa, wasail ad-da'wa. Kuna wasila, njia za kufikisha da'wa, na kuna njia za da'wa. Zile njia za da'wa ni wajib ziwe tawqifia. Ama njia za kufikisha da'wa ndio tutumia, kwa mfano leo mic na speaker watu wasikiliza, hata walioko mbali wasikia, au kwa mfano yarekodiwa kisha yatumwa kwa watu wasikiliza. Hii ni tofauti. Hii ni njia ya kuifikisha da'wa, lakini njia ya kuilingania, pale unapolingania pale lazima iwe itaambatana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yushra'u fiha illa ma kana alayhi Rasulullah sallam wa sahabati alkiram, haijuzu katika sheria kufanya isipokuwa kile alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam na walichokuwa nacho masahaba watukufu wa Mtume sallam. Wa ala ilm, Sheikh Abdul Salam rahimahullahu ta'ala ana kitabu kizuri sana kwa yule anayetaka faida, jina ameita Wasailu Da'wa Tawqifiyya, kazungumzia kuhusu wasail da'wa, na kitabu alhamdulillah chapatikana leo hata katika nafikiri makatib za hapa pia Mombasa chapatikana. Kwa mtu anunue kile kitabu ama mitandaoni kama chapatikana, soma. Amezungumzia vizuri sana jambo hili la kuwa wasail da'wa ni tawqifia, na hii ni katika turathi kubwa alizoziwacha Sheikh Abdul Salam rahimahullahu ta'ala. Na hapa ndio tumalizia al-asl الثالث باذن ta'ala. Tukija tutaenda kwenye al-aslu الرابع، الاهتمام بعقيدة السلف علما وعملا وتعليما. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟